Anauza madude yale ya ndio maana ana hela. Afu kule wenzako wanafanya tu vitu vyao. Kwa hiyo huenda bwana mkubwa naye anaanza kupewa madude. Maana yale madude ukiona unafanya lazima ukonde konde ukondeane. Mnamuona wapi? I mean, Lil Wayne ana afya. Lil Wayne. Lil Wayne anaga hata afya. Lil Wayne hana hata afya. Ila wale wale za kufanya za kawa jamani, habari ndio hiyo. Kwa hiyo bwana wetu JUX amekondeana. Kakondeana chui kama ruba. Tupe stori za Best King. Sina hata hizo stori za Best King.
Naam, bwana huyu ni mwanamitandao ya kijamii kupitia ukurasa wake wa TikTok ameruka live na ameelezea kuhusiana na sababu ambayo imepelekea JUX kupungua, akidai kwamba kuna vitu fulani anauza sasa hivyo vitu naye pia ameanza kutumia na ndio maana ame lose weight. Bwana, kwa hiyo huyu ni bidada ambaye anafahamika kwa jina la huyu ni president, huyu ni bidada ambaye huko TikTok anajiita rais wa anaitwa rais wa graduates, yani hilo ndo jina lake huko TikTok, na huaga anaruka live mara nyingi. Sasa katika hizi live huaga anazungumza kuhusiana na vitu ambavyo vina trendi huko mitandaoni, na this time around kuhusiana na sakata la JUX kupungua, bwana bidada huyu ndo amekuja kutoa hiyo taarifa. Wadau mbalimbali hapa bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kile ambacho huyu bidada amekisema. Kuna mwingine amesema kwamba huyu dada naye ana kichaa. Kuna mwingine amesema kwamba bwana huyu dada ana roho mbaya kwa sababu amekosa pesa. Kuna mwingine amesema kwamba bwana watu tulikuwa tumemiss huyu dada, amejitahidi kuongea uongo. Kuna mwingine amesema kwamba bwana kufuatilia maisha ya watu kwenu ya kwenu yamewashinda. Kuna mwingine amesema kwani huyu nani tena jamani? Kuna mwingine amesema kwamba bwana huyo JUX hivyo vitu mbona hatumii. Kuna mwingine amesema kwamba bwana watu wa kuropoka ropoka tu hawa kutoka huko Mbagala. Kwa kuna watu hapa bwana wamempuuza huyu bidada kwa kile ambacho amekisema kumuhusu Juma JUX. Na mtazamaji, bwana, baada ya mambo kuzidi kuwa moto huko mtandaoni ni kwamba finally tumeshuhudia moja kati ya vitu ambavyo vimewaacha watu wengi sana mdomo wazi, maana JUX bwana ametrend kweli kweli, na sababu ya kutrend JUX bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vimewafanya watu wengi sana washangae, ni kwamba wadau wanasema kwamba JUX amepoteza nuru, yani amekonda. Bwana amekwisha au vipi bwana, yani mwili wake na alivyokuwepo huko awali ni vitu viwili tofauti. Sasa basi, kutokana na hii situation bwana, moja kwa moja Juma JUX ameamua replay, yani ameamua ajibu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko mitandaoni, maana watu wamebaki wakiwa wanamsema vibaya na kuhisi kwamba huenda mke wake bwana hatimizi majukumu katika swala zima la lishe bora, kijana aweze kunenepa kuna wili. Kwa hiyo lishe kidogo wanadai kwamba labda huenda imeyumba na ndio maana ikapelekea swala hilo la JUX kupungua. Umeona bwana. Sasa hapa kuna moja kati ya comment ambayo imeenda viral, yani kuna comment hapa imetrend kweli kweli. Kuna watu wanahisi kwamba kuna ugomvi ambao unaendelea kati ya Priscilla na JUX chini chini, kupelekea JUX anakosa amani na ndio maana ame lose weight. Lakini hapa kuna mwanadada anaitwa Mwantumu Mbili amekuja amecomment hapa, anasema kwamba bwana, kaka zao mashavu manene wa kwetu sisi wanamkondesha, hatutaki, mrudisheni kaka yetu nyumbani. Kuna mdau hapa amekuja kucomment hivyo, na hapa kuna page imekuja imeandika kwamba Watanzania wanagubu jamani. Wanavyomshambulia kwa miguvu kweli kweli huko ukweni mpaka najisikia vibaya aisee. Lakini hapa kuna picha zimeambatanishwa, picha ya JUX, Priscilla pamoja na watu wengine wa Nigeria ambao walihudhuria katika moja kati ya harusi za mastrima maarufu huko Nigeria. Kuna wavulana hapa wa Nigeria wamepigwa picha na wakaonyeshwa, wanaonekana kwamba wenyewe wamenawili freshi, lakini ukija kwenye picha ya JUX anaonekana kidogo amenyorodoka, yani amepungua, tofauti na alivyokuwepo hapo awali. Kwa hiyo speculation zinaendelea na wadau wengine huko wanadai kwamba huenda JUX amepungua kwa sababu ya ugomvi, labda ndoa yake kidogo inapitia matatizo, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba ndoa huwa zina ups and downs. Sasa huenda sasa hivi bwana kidogo mambo sio mazuri na ndio maana JUX ame lose weight. Lakini wa Nigeria wenyewe wanadai kwamba JUX bwana yuko kwenye diet, kwa hiyo sio kwamba labda eti ame lose weight kwa bahati mbaya au labda hali au hana furaha. Hapana, ni maamuzi tu ameamua kufanya hivyo.
Mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update ambayo inahusiana na Juma JUX. Bwana, huko mitandaoni bwana Juma JUX amekuwa akitrend kweli kweli tokea siku ya juzi mpaka leo hii bado mijadala imekuwa ni mingi sana ambayo inamhusu Juma JUX. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambazo zimesambaa huko mitandaoni, wadau wanakuambia kwamba bwana JUX hivi karibuni bwana, ukitazama jinsi ambavyo anavyoonekana ukilinganisha na hapo awali kipindi bado hajaingia kwenye ndoa, kama unavyoelewa kwamba hii ndo ndoa ya kwanza kabisa ya Juma JUX. Ni kwamba JUX bwana tunafahamu kwamba amesha date na wasichana kadhaa, lakini this time around bwana ndio aliamua kuoa mwaka uliopita, na tayari wako na mtoto. Mtoto wao anafahamika kwa jina la Prince. Anafahamika kwa jina la Prince Rakimu Mkambala. Bwana JUX ameoa mwanadada kutoka pande za Nigeria, Lagos kule, ambaye anafahamika kwa jina la Priscilla Ojo, ambaye huyu bwana ndiye girlfriend au ndiye wife sasa hivi wa JUX. Kwa kifupi ni kwamba JUX bwana yuko kwenye familia, yani ni baba wa familia ya mtoto mmoja au bwana, na watu wengi sana kiukweli wanaona jinsi gani ambavyo career ya JUX ilivyo elevate, yani imekuwa kwa kiasi kikubwa ghafla tu mara tu baada ya kuoa. Na hiyo bwana ni kwa sababu JUX bwana ameanza kupata support kutoka pande mbili, yani kutoka nchi mbili tofauti. JUX amepata support au anapata support sasa hivi kutoka Tanzania, maana ndo nyumbani kwao hapa, lakini pia vile vile ni kwamba Juma JUX anapata support pia kutoka pande za Nigeria, nyumbani kwa mkewe. Naam, sasa kutokana na sapoti hizo bwana zinapelekea moja kwa moja career ya mziki wa JUX bwana inazidi kupamba moto, inazidi kufanya vizuri. Amepata followers, amepata streams, anapata views. Yani kwa kifupi ni kwamba support anayoipata JUX bwana sio ya kawaida, kwa sababu ni mataifa mawili tofauti yanamsapoti yeye. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimepelekea JUX kuwa one of the biggest artist kutoka pande za Tanzania. Amepia vile vile amepata heshima kubwa sana kutoka kule Nigeria. Umeona bwana, ya amechukua tunzo nyingi, amefanya show, waga anafanyaga show mara kwa mara huko Nigeria, na kubwa zaidi ni kwamba hivi karibuni JUX bwana aliamua kwenda kukaa Nigeria na mkewe, kwa sababu kote bwana ni nyumbani. Kwa hiyo JUX bwana sometimes waga anakuwepo Tanzania, sometimes pia anakuwepo kule Nigeria, anaishi huko. Kwa hiyo hivi karibuni bwana JUX amekuwepo Nigeria, amekaa Nigeria kwa muda mrefu kidogo. Bwana, na wadau wamenotice hilo kwamba JUX bwana amekuwepo huko Nigeria kwa muda kidogo. Sasa kukaa kwa JUX Nigeria bwana kumeibua mijadala mizito kweli kweli kutokana na appearance ya JUX bwana, inadaiwa kwamba imebadilika. Yani ukimtazama Juma JUX bwana ni tofauti kidogo na vile alivyokuwepo hapo awali, lakini mi naona kwamba ni kitu cha kawaida, yani ni kawaida, lakini Watanzania bwana kwa kuzua mambo, kwa kubeba, kwa kujitwisha mizigo mizito, wameanza kumwandama na kumsema vibaya JUX kwamba amepungua, ana lose weight, anakonda, wengine wakiwa wamefika mbali zaidi wakidai kwamba JUX anadhoofika tokea alivyooa. Kwa maana hiyo basi watu wanaanza kujiuliza kwamba kinachomfanya JUX akonde ni nini, wakati kwa kawaida tunafahamu kwamba vijana wengi wakiamua kuingia kwenye ndoa bwana huwaga wananenepa kutokana na kwamba wanapikiwa, wanakula kwa wakati, bwana wanajaliwa, yani wanadekezwa, wanapendwa, wanaonyesha upendo, wanatolewa stress, hususan pale ambapo unapoamua kuoa mwanamke ambaye unayempenda, basi muda wote wewe unakuwa na furaha kwa sababu muda mwingi huwaga mna spend pamoja. Sasa kwa upande wa JUX watu wanajiuliza kwamba ni nini ambacho kinamsibu JUX mpaka ana gain, ana lose weight, anakonda kiasi hicho, ukizingatia kwamba lifestyle yake inaonekana bado ni bora kabisa, kwa sababu akitaka kusafiri anasafiri, akitaka kwenda vacation anakwenda na mkewe. Mungu amemjalia mtoto wa kiume mwenye afya. Lakini pia vile vile at the same time ni kwamba Juma JUX bwana amejaliwa pia kupata mtoto yani mwanamke mzuri, anapata support kutoka nchi tofauti tofauti mpaka Nigeria na vitu vingine kama hivyo. Sasa watu wanajiuliza kwamba sababu inayomfanya JUX kupungua mwili ni nini?
Kwa hiyo bwana, katika comment section, katika kila post ambayo JUX anaiweka katika mtandao wake wa kijamii, wadau ni wengi sana wanakuja kuizungumzia au kuzungumzia swala zima la afya ya Juma JUX. Wengi wakidai kwamba bwana JUX amepungua, lakini kumekuwepo na mvutano, kumekuwepo na maneno wakiwa wanatupiana sasa mashabiki, maana mashabiki bwana wamebaki kubishana kutoka pande mbili tofauti. Wa Nigeria wanadai kwamba JUX yupo kwenye diet, ana enjoy life, wabongo waache maneno, lakini pia wabongo wenyewe wamekomaa kudai kwamba JUX amekonda, Priscilla ampikii. Yes, Priscilla ina maana kwamba ni slay queen, sio wife material, ampikii kijana, mbona kijana amekonda kiasi hicho, tofauti na huko zamani wakati hayupo kwenye mahusiano hayo ya ndoa. Bwana, so kumekuwa na mvutano. Nigeria wanasema kwamba JUX ameamua ku lose weight mwenyewe, labda anafanya diet, lakini upande wa pili bwana, wabongo wanataka JUX anenepe. Kwa hiyo wamekuwa wakimdondoshia madongo na kuhoji kwamba tatizo ni nini, mkewe ana shida gani, apiki au ni nini shida?